Mamlaka mbalimbali nchini katika maeneo mengi ya nchi yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka zimetakiwa kuchukua tahadhari kufuatia uwepo wa mvua za wastani hadi chini ya wastani katika msimu wa mvua za masika za mwezi Machi hadi Mei 2023. Joto la bahari kuwa la wastani hadi juu ya wastani, mifumo ya upepo wa klaimatolojia vinatajwa kuwa sababu ya ukosefu wa mvua za kutosha katika msimu huo.
Lakini tukienda katika maeneo ya pwani ya Angola, kwa maana katika mashariki mwa bahari ya Atlantiki, tunaona joto la bahari linatarajiwa kuwa la wastani hadi juu kidogo ya wastani. Hali hii inatarajiwa kupunguza kidogo upepo wenye unyevunyevu kuingia katika maeneo ya nchi yetu na hivyo kuchangia kidogo upungufu wa mvua katika maeneo ya hususan yale ya kanda ya Ziwa Victoria. Pia vingine tunapoangalia ni mifumo ya upepo. Kwa kipindi cha miezi ya Machi hadi Mei 2023, tunaona kuwa katika eneo kubwa la nchi yetu upepo wa klimatolojia unatarajiwa zaidi katika maeneo hayo. Na katika maeneo ya kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaona upepo wenye unyevunyevu unavuma kuelekea mashariki. Hali hii inatarajiwa kudhoofisha ule ukanda mvua katika maeneo hayo, ambapo ukanda mvua una mchango mkubwa wa kuleta mvua katika maeneo yetu. Hivyo unapodhoofisha, maana yake utapunguza ile hali ya unyevunyevu katika maeneo mengi ya nchi yetu.
Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Dr. Ladislaus Chang'a amesema hali hiyo ya mvua chache na zenye mtawanyiko usioridhisha katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani zinaweza kusababisha athari mbalimbali ikiwemo uhaba wa maji katika shughuli za kilimo.
Wakulima kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, upatikanaji wa malisho na maji kwa ajili ya mifugo na chakula cha samaki inatarajiwa kuwa katika hali ya kawaida, na baadhi ya maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani yanaweza kuathirika kidogo kutokana na upatikanaji hafifu wa maji, malisho na chakula cha mifugo. Ushauri ambao tungependa wenzetu na jamii nzima wazingatie, wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji kama vile malisho ya mzunguko ili kutunza malisho na kuvuna maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye. Jamii inashauriwa kuweka mipango mizuri ya matumizi bora ya maji na malisho. Na kwa upande wa sekta ya utalii, maliasili na wanyamapori, athari ambazo zinatarajiwa ni pamoja na hali ya malisho na maji kwa ajili ya wanyamapori katika mbuga na hifadhi inatarajiwa kuwa katika hali ya kawaida. Upungufu wa maji na malisho kwa wanyamapori unaweza kujitokeza na kupelekea wanyamapori kuhama kwa ajili ya kutafuta maji na malisho, hususa katika maeneo ambayo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Ushauri, mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, shughuli za usafiri na usafirishaji zinatarajiwa kuwa za kawaida hususa kwa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Lakini kwa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani, shughuli za usafiri na usafirishaji zinaweza kuathirika kidogo kutokana na uwezekano wa kutokea vipindi vifupi vya mvua kubwa. Ushauri, wadau wa sekta hii wote kwa ujumla wetu tunashauriwa kuchukua tahadhari ya matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa ambayo yanaweza kuleta uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji.
Mikoa inayopata misimu miwili ya mvua ni pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa Victoria, ukanda wa pwani ya kaskazini na nyanda za juu kusini mashariki. Kutokana na uchache huo wa mvua, Dr. Chang'a anatoa angalizo.
Matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa Yanaweza kujitokeza katika maeneo machache, na hii ni kwa muktadha mzima wa changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo tunajua kabisa kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio yenyewe.
Sekta mbalimbali nchini ikiwemo kilimo na usalama wa chakula, mifugo na uvuvi, utalii, maliasili na wanyamapori, usafiri na usafirishaji, nishati, maji na madini zimetakiwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wa sekta zao. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.